Na huku haya yakijiri, baadhi ya wabunge wa chama cha ODM sasa wametishia kuchukua hatua za kisheria kufuatia azimio la kuwafurusha wanachama watano kwa madai ya kuunga mkono mrengo wa Kenya Kwanza.
Na akizungumza katika ibada kwenye kanisa la Uriri huko Migori, mbunge wa Suba Kusini Caroli Omondi alisisitiza kuwa alifanya mkutano na Rais Ruto ili kupata miradi ya maendeleo itakayowafaa wakazi wa eneo bunge lake.
Aidha, mwenzake wa Uriri Mark Nyamita alitoa kucha kwa usimamizi wa chama cha Chungwa akidai kwamba hakukuwa na haki katika kuwafikia uamuzi huu.
Sisi hata tutaenda mbele. Are we together? Because hakuna makosa nimefanya to go and lobby for Suba people to get a road. And we must speak the truth. And I must also emphasize here, if we go to court, we are going to win. I am a lawyer, I am telling you this. We are going to win. Let me tell you why. There was no tribunal that tried us. Are we together? That is why I'm saying this thing is going to embarrass the party.
The chairman anyway is on record having declared interest in the seat of Caroli. So when he sits to judge him, I mean, what really do you expect?